Salimu Kidedea amekuletea matangazo ya mechi ya Simba dhidi ya Constantine kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Na wakati huu mimi niko naye hapa, nataka tuzungumze naye kidogo kupitia mchezo huu ambao mnyama Simba amepoteza magoli 2-1 akiwa ugenini. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Olivier. Nataka tuzungumze na Idi Salim atuambie baada ya kutangaza mchezo huo nini ambacho amekiona kwenye dakika 90. Kakangu, heshima yako.
Bwana safi, mambo vipi?
Safi, uzima upo?
Tunamshukuru Mungu.
Hongera kwa kazi.
Nashukuru. Na nyinyi hongereni pia.
Tunashukuru. Nataka uniambie wakati unatangaza lile goli la Shaba, dakika zile kwanza ulitegemea kama ile inaenda kuwa goli?
Hapana. Sikutegemea kama litaweza kuwa goli.
Kabisa.
Sikutegemea kabisa. Unajua hata goalkeeper wenyewe yule Khairuddin Yusuf wa Constantine hakutegemea. Kwa hata mimi sikutegemea, lakini yote ni mipango ya mchezaji, jinsi ambavyo anamwangalia mlinda mlango amekaa wapi na yuko katika position gani, na anajua kwamba nikiukevu mpira naweza nikafunga. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazoefu na ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya katika michuano mikubwa hii ya kimataifa. Kwa hiyo ni goli moja zuri ambalo amelifunga, na ni mimi kwangu mimi nampa hongera, pamoja na kwamba Simba wamepoteza mchezo, lakini sio wanasema ni marathon ndefu inaendelea. Kwa hiyo of course goli kwa zuri, tuseme hivyo.
Namna ambavyo Simba alikiandaa kipindi cha kwanza anatangulia kwa goli 1-0. Alihitaji kufanya nini kuweza kubaki na matokeo yale ili sasa hivi tuzungumze mambo mengine?
Simba kipindi cha kwanza hawakuwa na makosa mengi. Walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza mno, walikuwa wanatuliza timu, wanatoka, wanaenda, wanakaba, wanarudi. Lakini kipindi cha pili makosa yalikuwa mengi katika safu ya ulinzi ambayo yamezalisha magoli yale mawili ndani ya dakika 5, naweza nikasema hivi. Kwa hiyo ni approach tu ya mchezo. Kipindi cha kwanza tuingie tuwaheshimu wenyeji wetu. Simba waliwaheshimu Constantine, wakawa wanacheza idadi kubwa ya wachezaji wengi eneo la ulinzi. Abdul Razak Hamza, tumeona Fabrice Luamba Ngoma, Chamou Karaboue, Shemalon Fondo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongeza kitu pamoja na Okejepha Augustine. Lakini mchezo ulibadilika kipindi cha pili. Naweza nikasema ni timu ambazo zimegawana vipindi. Simba kipindi cha kwanza, Constantine kipindi cha pili.
Kwa namna ambavyo Simba ameucheza mchezo wa leo, yuko ugenini na anapoteza magoli 2-1. Matumaini ya kuvuka kwenye hili kundi bado umeyashikilia?
Matumaini bado ni makubwa sana. Kwa sababu sasa hivi tunazungumzia Constantine mechi 2 alama 6. Bravo wamepata matokeo mazuri leo, wana alama 3. Simba wana alama 3. Wale mabao mengi ya kufunga, na hawa ambao wako mwisho wamepoteza michezo yote miwili ni Sfaxien wa Tunisia. Kwa hiyo bado, kwa sababu mechi inayokuja Simba anacheza na Sfaxien ya Tunisia, akipata alama 3 hapa zinakuwa alama 6, na naamini hapa Simba atachukua alama 3.
Kwa namna ambavyo mchezo wa leo Simba amefungwa ni kama magoli ambayo yametokana na makosa sana ya wachezaji. Goli la kwanza ukiangalia namna ambavyo limefungwa ni la kujifunga, lakini goli la pili mazingira ya goli ambavyo limefungwa, unadhani Simba walikosa nini hasa zaidi kwenye kipindi cha pili?
Nikwambie kitu kimoja, unapocheza michezo mikubwa ya namna hii na timu kutoka ukanda wa kaskazini, ukijiamini kwa 100%, tunasema uko katika riski ya kupoteza mchezo. Simba baada ya kumaliza dakika 45 walicheza vizuri sana. Walivyorudi 45 za kipindi cha pili, tofauti na fikra za Constantine jinsi ambavyo wamekuja. Constantine wamekuja kipindi cha pili, nia na madhumuni ni kuwa press Simba katika eneo la ulinzi, wawasababishia makosa ambayo wanaweza kufanya kuwa convert kwa magoli, kitu ambacho wamekifanya ndani ya dakika 5 wamewalazimisha kufanya makosa. Simba wametoa nafasi na hatimaye wamefunga. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekuwa na wanacheza kwa vipindi, tunasema namna hiyo. Na ndio maana nasema Simba kama walibweteka hivi kwamba walijiachia kwamba mechi tumeshaichukua, tunaingia kipindi cha pili kwa kujiamini bila kuwa na tahadhari. Na siku zote wanakuambia hakuna dakika mbaya kama unapoanza mchezo na unapomaliza mchezo. Yaani wanakuambia unatakiwa uwe makini sana dakika 5 za mwisho na dakika 5 za mwanzo unapoanza mchezo. Ima kipindi cha kwanza unapoanza au kipindi cha pili unapoanza, inatakiwa uwe makini. Dakika 5 za mwisho za dakika 40 za kipindi cha kwanza na dakika 5 za mwisho za kipindi cha pili inatakiwa uwe makini sana. Tazama maeneo hayo ama dakika hizo, magoli mengi sana huwa yanafungwa. Yeah.
Jean Charles ni kama leo hakuwa mchezoni, ni kama hajaonekana sana. Wewe umemwonaje kwa sababu umeuangalia mpira kwa makini?
Labda pengine kutokana na majukumu ambayo mwalimu amempa Fadlu Davids, kwa sababu ni mechi ambayo wanacheza ugenini, wanacheza na timu ambayo sio mbaya, ni nzuri, wanaongoza katika ligi ya Algeria.
Ni miongoni mwa timu ambazo wachezaji wake wengi wana experience pia ya michuano hii, wengi wana miaka 30, 32. Kwa hiyo ukicheza na wachezaji wa namna hii, pamoja na kwamba kasi yao inakuwa sio kubwa, lakini wanajua kukusoma mchezo na wanajua nini wafanye. Kwa hiyo Simba wameadhibiwa na makosa tu ambayo yametengenezwa, wamewapress kutengeneza makosa, wameyafanya. Jean Hawa, watu wanasema pengine wangemtegemea yule ambaye anacheza Benjamin Mkapa. Kule ni Hamlui Stadium Constantine, tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mabadiliko tu ya system pengine ya mwalimu Fadlu Davids kwamba leo nataka ucheze hivi, amecheza.
Kiujumla mlionaje kundi la Simba? Liko jepesi jepesi au ni kundi ya dume sana?
Kundi kwa Simba bado liko wazi sana. Ndio kwanza mechi mbili. Mechi mbili umepoteza moja, umepata moja. Na naamini katika michezo ya namna hii nyumbani usipoteze mchezo. Nyumbani shinda. Simba amepata matokeo nyumbani mazuri tu. Ugenini ameenda kufungwa, lakini tunaamini mechi ya atakayocheza na Sfaxien hapa atapata matokeo na kuwa na alama 6. Na hao Constantine ukija hapa Simba atapata matokeo na kuwa na alama 9. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ambaye naweza nikazungumzia timu zetu hizi mbili na hususan kwa Simba, bado wana nafasi kubwa, bado wana nafasi nzuri kwa sababu hata huko nyuma Simba walishawahi kupoteza michezo namna hii, lakini katika group stage amekwenda hatua ya robo finali. Yeah.
Shukrani sana.
Amin. Shukrani.